Kipengele hiki kinaifanya Israeli sasa kuiona Irani baada ya kwamba ilikuwa ni rafiki yake, sasa anakuja kuwa ni nani? Ni adui wake, kinachopelekea kuwe na mgogoro baina ya Israeli na Iran. Mpaka kuna kuja vita sasa vya juzi. Vita hivi mpaka vinaanza kupiganwa, sababu yake Irani mitazamo yake juu ya Israeli haipendezi kwa Israeli, lakini Irani inakuwa kiteknolojia.
Mtazamaji wa channel yetu, tunakaa na Dr. Kimweri kwa ajili ya kuongelea yale yanayoendelea pale Mashariki ya Kati. Nikasema leo Dr. nipate mtazamo wako kile kinachoendelea Mashariki ya Kati. Tunaona Marekani, Israeli dhidi ya Irani wanapambana kwa muda mrefu sana, na tumeshaona madhara sasa duniani yanayoendelea, hasa mabadiliko ya gharama za maisha kutokana na kupanda kwa mafuta kwa ajili ya kufungwa kwa ule mlango wa Hormuz. Nikasema tuliongelee hili kidogo. Kuna watu wana mitazamo ya kuhusiana na dini, kuna watu wana mitazamo ya kuhusiana na uchumi, kuna wengine wanafikiri ni masuala ya siasa tu kwa ajili ya utawala, kama Marekani walivyojinasibu kwamba wanaenda kuwakomboa wa Irani wanaoteswa na utawala wa Irani kwa sababu utawala wa Irani unatawala Kiislamu. Kwa hiyo nikasema nione mtazamo wako hasa baada ya kuona hii vita imeanza na mpaka sasa hapa tulipo, nini hasa ambacho wewe umejifunza, umetazama na kipi unaweza kuongelea juu ya hili linalotokea. Karibu sana, tuwasalimie kwanza watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza umeniita dokta bwana.
Ndio, Dr. Kimweri.
Ile mara nyingi ni majina huwa watu wananipa, ila mimi mwenyewe sipendagi kujiita hivyo.
Sawa sawa. Lakini ninasikia ni msomi. Ndio.
Hapana, wanakutisheni tu labda watu wengine, ila mimi najiona sina elimu hiyo. Mimi huwa kuna watu nakaa na wasikiliza na najifunza mengi kutoka kwao.
Sawa sawa.
Sasa nikisema mimi ni msomi ni uongo. Mimi ni talib. Mimi najifunza.
Sawa. Sawa.
Vita vya Iran, Marekani na Israeli vina sura nyingi.
Sawa sawa.
Lakini tukianzia kwenye sura halisi ni baada ya kuasisiwa taifa la Israeli.
Ndio.
Sasa wakati linaasisiwa taifa la Israeli, kuna haki za kimsingi zilikiukwa.
Sawa sawa.
Sijui umenipata lakini.
Hapo nakupata.
Watu wengi wanaongea ushabiki sana wa dini, lakini kuna vitu vingine nyuma kidogo viko kwenye huu mgogoro.
Sawa sawa. Okay.
Wanaoshabikia dini wengine hata hiyo dini ya Israeli hawanayo.
Sawa sawa.
Ukisikiliza vita hivi vilikoanzia ni mgogoro wa mipaka.
Sawa sawa.
Wakati Israeli inaundwa, kwanza nyuma yake kulikuwa na dola la Ottoman.
Okay.
Na yeye alihusika kama dola la Ottoman kuwarudisha Wayahudi au Waisraeli katika ardhi ile baada ya kuzagaa duniani.
Okay.
Sijui umenipata lakini. Ila wakati wanarudishwa eneo lile la Mashariki ya Kati na dunia, walikubaliana kuna mipaka maalumu itambulike.
Okay.
Na kabla ya mipaka hii, kwanza wale wote walitakiwa kutambulika nchi moja, Palestina. Yaani makubaliano ya kurejeshwa mule si kwenda kuanzisha taifa.
Ndio. Okay.
Ila ni kupata makazi ya kukaa na taifa libaki lile lile la Palestina, kwa sababu Palestina imetambulika kama taifa kwa muda mrefu kabla ya kuasisiwa kwa taifa la Israeli.
Okay.
Sasa waliporejeshwa watu mule, kukaibuka masuala ya historia kwamba sisi tumerudi hapa lakini tunahitaji ardhi, tuwe na taifa, kwa sababu tulikuwa na taifa letu hapa.
Ndio.
Sasa hoja ikaja, kama mlikuwa na taifa lenu hapa, mlikwenda wapi mpaka mkalipoteza?
Okay.
Na wakati mnaondoka, nani alikuwa anawalindia hilo taifa lenu hapa?
Okay.
Kukatokea mgogoro mkubwa, lianzishwe taifa lisianzishwe. Mgogoro ule ulivyotokea ukawa mkubwa, ndipo ikafika hatua Umoja wa Mataifa ukaingilia kati kwamba lianzishwe taifa.
Okay.
Lakini kama linaanzishwa taifa, lazima kuua taifa la Palestina kwanza, kuwe na taifa neutral lisilotambulika,
Ambalo si Palestina wala
Kisha ndio kuasisiwe mataifa mawili baadaye.
Katika kuua huo utaifa wa Palestina ili baadaye yatengenezwe mataifa mawili, kukawekwa agreements kwamba kuwe na mipaka inayofahamika. Baada ya matukio yale zikatumika nguvu. Baada ya kutumika nguvu, kabla hakujaidhinishwa yale mataifa yote kutambulika, taifa moja likatumia nguvu kutambulika ni Israeli. Na ndio sababu naona mpaka leo Palestina haijatambulika kama taifa, kwa sababu ule utaifa ulizimwa kwanza wakati wa kutaka kuigawa ile nchi.
Okay.
Sijui umenielewa, lakini
hapo nakuelewa.
Bado hicho sio kigezo kinachopelekea patokee vurugu hiyo pale.
Okay.
Kinachopelekea patokee vurugu ni mikataba ya Umoja wa Mataifa juu ya mipaka.
Okay.
Sasa ile mipaka iliyowekwa mwanzo na Umoja wa Mataifa kwamba hawa tuliowaleta na hawa waliokuwepo watapakana hapa, wale wageni wakaja wakawa wanaendeleza na kusogeza mipaka na kutengeneza kitu kinachoitwa makazi ya walowezi.
Okay.
Hiki ndicho kinachopelekea sasa kuna vurugu ya hawa waliokutwa kutaka kwamba tumeshakubaliana tuwe na mataifa mawili, kwa nini sisi hatutambuliki, hawa wanatambulika? Na kwa nini huyu anasogeza mipaka kutokana na mipaka tuliyokubaliana?
Okay.
Hapo ndipo penye mgogoro.
Ndio.
Sijui umenipata, lakini Mgogoro huu unasukuma mataifa ya ukanda ule na nje ya ukanda ule kuona kwamba kuna kukiukwa kwa makubaliano, na makubaliano ambayo yalihusisha Baraza la Umoja wa Mataifa.
Hapa nakupata. Okay.
Na hapo ndio unaona sasa hata mataifa yaliyoko mbali yanaona kwamba hatuko karibu na Wapalestina, lakini kama mjadala uliletwa kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa na tukajadiliana wote, kwa nini mipaka inakiukwa, baraza limekaa kimya? Wakati tunaamua mipaka tulikaa wote. Hapa ndio unaona South Africa na baadhi ya nchi hata Tanzania ilikuwa imeingilia swala hilo na kuliona kwamba ni swala kihaini.
Sawa sawa.
Sijui umenipata lakini hapo kaka yangu.
Nakuelewa.
Sasa unapoona South Africa wanakosoa kinachofanywa na Palestina, si kwa sababu South Africa ni Waislamu.
Okay.
Kinachofanywa na Israeli sio kwa sababu South Africa ni Waislamu.
Ndiyo.
South Africa ina zaidi ya 70% ni nchi ya Kikristo.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa lakini.
Nakuelewa.
Lakini kwa kuwa wanajitambua, wanaelewa nini kinachoendelea na Ukristo wao wa kusoma maandiko, na nao pia wanajua kwamba abarikiwe atakayembariki Israeli, alaaniwe atakayemlaani. Wanasema pamoja na baraka, lakini sio katika uhalifu.
Okay.
Yaani huwezi ukambariki mtu kwenye uhalifu.
Okay.
Ndio maana wale akina Malema, akina Ramaphosa, akina mzee mwenyewe yule Mandela waliona kwamba kilichokuwa kinafanyika pale ni uhuni, bila kujali kwamba wao ni Wakristo au si Wakristo, na mataifa mengine mengi duniani.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa lakini.
Nakuelewa.
Kwa mtazamo wa mgogoro wa Palestina na Israeli haukuchukuliwa tu na Waislamu, ulichukuliwa na jumuiya ya kimataifa au ya madola duniani kote.
Okay.
Kwamba ulikuwa ni uhalifu wa kimipaka uliofanywa na nani? Na Israeli. Mgogoro ule unapelekea baadhi ya mataifa ya Mashariki ya Kati kuzimwa yasizungumze huo mjadala, na baadhi yao kunyanyuka na kutaka kuzungumza huo mjadala wa mgogoro.
Ndiyo.
Yale yaliyojitokeza kujadili mgogoro wa Israeli na Palestina yakaanza kuwa identified, kutambulika kwamba ni mataifa ya kigaidi.
Okay.
Yale yaliyonyamaza wakaitwa ni allies, marafiki. Kwa hivyo yaliyonyamaza ni baada ya kwamba kuna mikataba iliyoingiwa baina ya Israeli na Marekani kama muasisi wake pamoja na Uingereza na yale mataifa, kwamba tusiongee mambo haya, tuyanyamazie mambo haya, alafu sisi tutakuwa tunasaidia kwenye mataifa yenu haya na haya na haya.
Okay.
Baadhi ya watu katika ule ukanda wa Mashariki ya Kati wakakubali kuchukua maslahi na kujiepusha na ule mgogoro. Baadhi ya mataifa wakasema hatutakubali kuchukua hayo maslahi yanayotajwa, tunachokitaka ni haki itendeke.
Okay.
Sijui umenipata lakini hapo eh.
Nakupata.
Sasa na kutolea mbali kidogo kwenye mjadala huu na Tungeujadili kibibilia na Qur'ani, ardhi halali ni ya nani, lakini kwa sababu pia sio swali lako.
Ndio.
Swali lako lilikuwa ni baina ya Israeli na Marekani na Irani.
Yes.
Kama hoja ni Israeli, Marekani na Irani, sasa Israeli anamtazama Irani ni adui kwanza, kwa sababu anaenda kinyume na matakwa ya Israeli ya kutaka swala lile lisizungumzwe na yoyote, lisijadiliwe na yoyote. Kwa vile Israeli anajadili, Irani anajadili kuhusu Israeli, kwa hiyo ni adui wa maslahi ya Israeli.
Okay.
Ni kitisho kwa maslahi ya Israeli. Na ndio maana kwa muda mrefu waliojaribu kuzungumzia usawa wa eneo lile ufanyike, haki ifanyike pale, waliorodheshwa kwenye orodha ya ugaidi. Mojawapo ni Saddam Hussein na Iraki yake. Alipozungumza swala lile akaorodheshwa kwamba utawala wake una vitisho kwa Israel. Alipoondoka Saddam Hussein kaja Iran, naye ana fikra hiyo. Kwa vile naye anajadili hayo, utawala wake au utawala wa Irani una vitisho kwa Israel, utawala wa kigaidi. Kwa vile ni utawala wa kigaidi, sasa lazima upigwe vita. Ndio sasa Israel inapotengeneza ushawishi kwenye mataifa yenye nguvu yaungane na Israeli kumsaidia kupigana na adui wake ambaye anataka usawa ufanyike pale Mashariki ya Kati, kitu ambacho Israeli hakitaki.
Okay.
Hiyo ni pointi ya kwanza.
Ndio.
Sasa ukiangalia mgogoro huu kwa taswira hii, utagundua kwamba vita hivi ni mgogoro wa ardhi.
Okay.
Yaani vita hivi vinatokana na mgogoro wa nini? Wa ardhi. Hapo ndio unapata taswira ya kwanza.
Sasa.
Taswira ya pili ya vita hivi ni mgogoro wa ustawi wa sera fulani Mashariki ya Kati.
Okay.
Israeli ilitengenezwa na walioitengeneza walikuwa na malengo.
Okay.
Niliwahi kueleza kwamba Noam Chomsky, mmoja kati ya waandishi wa taarifa za kiintelijensia na za kijeshi duniani,
Ndiyo.
alipata kueleza kuwa Israeli imeundwa na Wazayuni.
Okay.
Lakini Wazayuni wa Kiyahudi, Jews Zionism, nayo imeundwa na Christianity Zionism.
Okay.
Umenielewa lakini eh?
Hapo nakuelewa.
Hawa kina Theodor Herzl na wengineo, akina Theodore wale na wengineo nao pia walitengenezwa. Na watengenezaji wa hawa kina Theodore ni umoja wa Kizayuni wa Kikristo.
Okay.
Sijui umenielewa lakini.
Nakuelewa.
Sasa huu umoja wa Kizayuni wa Kikristo ulikuwa na malengo gani kuunda umoja wa Kizayuni wa Kiyahudi?
Okay.
Unanipata lakini hapo eh?
Nakupata.
Cha kwanza, wakati Wayahudi wamehamia kwenye mataifa ya Ulaya, walileta bugdha za kiuchumi na kiusalama.
Okay.
Sasa ili kuondokana na hizi bugdha, lazima tuwarudishe au tukawaweke kwenye ardhi, tuepukane na hizi bugdha. Katika maeneo waliofikiria kuenda kuwaweka Wayahudi, ilifikiriwa Kenya, ilifikiriwa Uganda, maeneo mbalimbali.
Ndio.
Lakini baadaye wakaamua kwamba wakakae pale Kanaani au Palestina kwa sababu ya historia.
Sasa.
Lakini kama tunafanya jitihada zote hizi za kuwapeleka pale, tunafaidika na nini sisi?
Ndio.
Umenipata lakini hapo eh?
Hapa nakupata.
Wakati Ulaya ikiwa kwenye peak, kwenye sehemu ya kilele cha mafanikio, taifa hatarishi la mafanikio ya Ulaya ya Magharibi ilikuwa ni Uturuki.
Ndio. Okay, yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Uturuki ilipata kueneza empire yake na kuzimeza baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki na kusini mwa Ulaya. Ilizipiga baadhi ya nchi na kuziteka. Sasa kulingana na historia, na bado Uturuki iko hai, na kwa vile Uturuki ina washirika wengi wanaoitwa mataifa ya Kiislamu, lazima tutengeneze pale pale Middle East taifa lingine lenye nguvu litakalokwenda kulingana nguvu na Uturuki, ili Uturuki asiwe mwenye mamlaka ya kijeshi na kisiasa Mashariki ya Kati, bali kuwe na taifa lingine lenye nguvu za kijeshi na mamlaka za kiuchumi na kadhalika pale Mashariki ya Kati.
Ndiyo.
Kwa hiyo kaona kwa vile kuna Wayahudi au Waisraeli wanatangatanga, tuwarejeshe pale Mashariki ya Kati. Tutakuwa tumeondokana hizi ghasia za Ulaya za kuletewa migogoro ya kiuchumi kama alivyodai Adolf Hitler kwamba Wayahudi wanakula uchumi wa Ujerumani. Tutakuwa tumeondokana hizo kelele. Lakini mbili, tutakuwa tumetengeneza taifa la kimkakati la kukabiliana na Uturuki. Sijui umeelewa, lakini lengo sasa ni nini?
Hapo nakuelewa.
Lengo ni kwamba ili kuweza kuzuia yale yaliyotokea Uturuki kuwa na power yasije yakajitokeza kwa wakati mwingine, Uturuki kuwa na nini? Na nguvu za kijeshi, nguvu za kiuchumi kuliko taifa lolote pale Mashariki ya Kati. Kukiwa na mataifa mawili yenye nguvu sawa, au kama tutatengeneza taifa lenye nguvu zaidi ya Uturuki, basi tutaweza kuibalance Uturuki au kuidhibiti Uturuki kwenye expansion za kijeshi na kiuchumi katika eneo la Middle East. Hiyo ni sababu ya pili. Kwa hivyo ile sababu ile iliyopelekea taifa la Israeli kuanzishwa ili kudhibiti Uturuki, sababu hiyo hiyo ndio iliyopelekea taifa la Israeli litumike kudhibiti mataifa mengine yanayoibuka yenye nguvu kama Uturuki.
Sawa sawa.
Kama vile tulivyoona sasa Iraki ilivyojaribu kuamka, ina nguvu, ilidhibitiwa, na hapo kabla ilikuwa Misri ilikuwa na nguvu kidogo ikadhibitiwa, na sasa imekuja kwa nani? Kwa Iran. Lengo ni nini? Yule amewekwa pale Mashariki ya Kati Israeli kwa ajili ya kuzuia kusitokee dola lenye nguvu litakaloweza kuongoza mataifa mengine kwenda kinyume na maslahi ya nchi za Magharibi, Marekani na washirika wake. Kwa hivyo ndivyo anavyosema Noam Chomsky kwamba taifa lile limeanzishwa kwa ajili ya mikakati ya kijeshi na kiuchumi. Kwa hivyo sasa mgogoro wa pili na watatu tunaoona hapa ni mgogoro wa Israeli pale Middle East kwa sababu za mikakati ya kijeshi na mikakati ya kiuchumi. Kwa hiyo kuna mgogoro wa ardhi, kuna mgogoro wa uchumi, kusitokee taifa lenye nguvu za kiuchumi pale zaidi ya Israeli, na mgogoro wa kijeshi, kusitokee taifa lenye nguvu za kijeshi pale Mashariki ya Kati zaidi ya nani? Ya Israeli. Sijui umeelewa, lakini Irani imekuwa rafiki mkubwa wa Israeli kwa miaka mingi kabla ya mwaka 1978-79, kwa sababu wakati akiwa hana nguvu za kijeshi hashindani na Israeli.
Hapo nakuelewa. Ndio.
Wala hana nguvu za kiuchumi hashindani na Israeli. Alikuwa ni rafiki wa Israeli, hasa kwa kuzingatia kwamba Wafursi ni taifa moja tu pale Middle East, Waisraeli nao ni taifa moja tu pale Middle East. Na wakatumia sera hii hii, sisi ni wachache na nyinyi ni wachache, wengi hapa ni Waarabu, sisi tulindane dhidi ya nani? Ya Waarabu. Hii hii Irani ilitumika dhidi ya Waarabu. Umeelewa? Kwa sera ya kuambiwa kizazi chenu na cha kwetu ni wachache dhidi ya mataifa mengi ya Kiarabu hapa. Umeelewa? Lakini Sasa ni wakati Irani ikiwa chini ya utawala wa Shah Pahlavi, ilipokuja Irani ya Ayatollah Khomeini, sera zake zikabadilika na ikawa na mitazamo hasi dhidi ya Israeli.
Ndio.
Israeli ikatazama kwamba mitazamo ya Irani ni mitazamo hasi, kwa sababu Irani iliyokuja chini ya Shah inataka kutambua usawa wa mipaka wa Palestina na uhuru wa taifa lile katika Baraza la Umoja wa Mataifa, kitu ambacho kwake Israeli ni tishio. Sijui umenipata, lakini kipengele hiki kinaifanya Israeli sasa kuiona Irani baada ya kwamba ilikuwa ni rafiki yake, sasa anakuja kuwa ni nani? Ni adui wake. Sasa hicho ni kipengele kinachopelekea kuwe na mgogoro baina ya Israeli na Iran. Mpaka kuna kuja vita sasa vya juzi. Vita vya mashambulizi ya kujibizana, inaitwa vita vya ahadi ya kwanza, vita vya ahadi ya pili, mpaka ahadi ya kweli ya tatu mpaka ya nne, ambayo ndio vita vya siku karibia 40.
Ndio.
Vita hivi mpaka vinaanza kupiganwa, sababu yake. Irani mitazamo yake juu ya Israeli haipendezi kwa Israeli.
Lakini Irani inakuwa kiteknolojia. Na kwa sababu inakuwa kiteknolojia na huyu ni adui, tumdhibiti. Kwa hiyo anasema tumdhibiti mapema. Lakini wakati anasema tumdhibiti mapema walishachelewa. Sasa kwa nini baadhi ya nchi zinaona kwamba ni kweli Irani lazima adhibitiwe na hasa Marekani?
Ndiyo.
Kuna sababu nyingi nazo Marekani nazo. Hapa ndio utagundua sasa kwamba ingawa Israeli na Marekani walikwenda vitani, lakini kila mmoja alikuwa na dhamira zake. Sijui umenipata, lakini dhamira za Marekani ni kwamba yeye ni kutambulika ni baba wa dunia.
Nakupata.
Na kama lengo lake ni kutambulika kwamba yeye ni baba wa dunia, tayari Middle East kuna taifa linataka kujulikana kama baba wa Middle East. Kiteknolojia, sio kiuchumi, kiteknolojia. Kwa sababu kiuchumi Irani haina uchumi mkubwa kulinganisha na mataifa mengine ya Middle East pale. Halina utajiri maana yake. Halina utajiri mkubwa, haina maisha mazuri sana kama mataifa mengine ya Middle East. Lakini huo uchumi wao waliokuwa nao wameuwekezea umaanani kwenye teknolojia. Ni taifa ambalo lina teknolojia kubwa. Na teknolojia yake kubwa hasa imejikita kwenye vifaa vya kijeshi. Na bila shaka sababu ya kuinvesti kwenye viwanda vya kijeshi ni kwamba Iran ina dhamira za kuja kuwa na nguvu za kiuchumi.
Ndio.
Lakini ili kuulinda uchumi lazima uwe na jeshi linaloweza kuilinda nchi. Kwa sababu hautaweza kulinda uchumi wakati vifaa vya kijeshi vya kulinda ule uchumi haunavyo. Nitakupa mfano.
Ndio.
Umoja wa Emirate una uchumi mkubwa.
Ndio.
Kadhalika Qatar na Saudia.
Ndio.
Kwenye vita hivi vya siku 40 watu walikimbia pale Middle East.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu uchumi uliokuwa mkubwa lakini hauna ulinzi.
Kweli.
Umeelewa lakini eh?
Ndio.
Kwa hivyo Irani alikuwa na uwezo wa kuchagua apige wapi na akapeleka makombora bila shida yoyote. Kwa sababu ya nini? Ana teknolojia kubwa ya kijeshi kuliko yale mataifa. Ingawa yale mataifa yana uchumi mkubwa, lakini hawawezi kulinda ule uchumi kwa sababu teknolojia za kijeshi ni hafifu.
Ndio.
Umeelewa lakini? Kwa hivyo Irani alifikiri kwamba ili uwe na uchumi mzuri lazima uwe na jeshi imara la kulinda ule uchumi. Kwa hiyo akaanza kutengeneza jeshi kwanza litakaloweza kuja kulinda nini? Uchumi. Sijui umeelewa lakini?
Nakuelewa.
Kwa Marekani hii ni hatari. Na ndio maana Trump aliona kulikuwa kuna sababu ya kuingia vitani. Ingawa sasa Trump naye ukimsikiliza na sera zake unashindwa kumuelewa kwamba ni mtu wa namna gani. Tutakuja kumueleza baadaye.
Sawa.
Kwa nini nasema ni shida kwa Marekani? Ni shida kwa Marekani kwa sababu Marekani pale Middle East amepafanya kama ni shamba la kuvuna. Kila akiwa na njaa anaenda kuvunia pale. Yaani hii miezi 10 iliyopita tu baada ya kuingia Donald Trump madarakani, ili kuboost uchumi wa Marekani alipita kwenye nchi zile za Saudia, Imarati na Qatar kwenda kuvuna ili angalau akaboost uchumi wake kule Marekani.
Sawa sawa.
Sasa anapotokea mtu ana teknolojia kubwa pale pale inayoshinda hawa wengine hawa, huenda huyu mtu atakuja kuwa ni tatizo kuwashawishi hawa watu hawa wengine kuto kunielewa mimi na kumsikiliza yeye.
Sawa sawa.
Sasa nikupe kitu kimoja ambacho kingekupa sababu kubwa zaidi.
Ndio.
Waziri wa mambo ya nje wa China
Ndio.
aliwakalisha waziri wa mambo ya nje wa Iran na Saudi Arabia miaka 3 iliyopita. Juu ya kuzika migogoro yao. Na ikafika hatua Saudi Arabia pamoja na Irani chini ya China kukubaliana kuungana na kuzika migogoro yao. Na Saudia akaonyesha taswira ya kuelekea kuadapti mifumo ya China kwenye kununua teknolojia na kwenda kuwa ni taifa la kujitegemea kiteknolojia. Kwa sababu hiyo pia kukawa na mafungamano ya karibu ya kijeshi baina ya Saudia na Iran, mpaka wakafika karibu ya kufanya mazoezi ya kijeshi ya baharini baina ya Saudia na Iran. Mambo haya ni kitisho kwa Marekani anayeona shamba lake analokwenda kuvuna mara kwa mara linakuwa na washirika ambao wana uhasimu na yeye.
Sasa ili kuzima ule ushirika ni kumdhoofisha yule anayetaka kuwafundisha wenzake, kuwajanjarua, kwa Kiswahili cha mtaani tunasema kuwapa ujanja wenzake, kwenda kumzima yule. Kwa hivyo Marekani alikuwa na sababu za kupigana ili kumzima yule anayetaka kuwapa ujanja wale ambao Marekani amekuwa akiwatumia kama shamba la kuvuna. Hiyo ni sababu nyingine. Kwa hivyo utaziona sababu zinasambaa maeneo mengi, sio eneo moja. Ukitazama sababu nyingine ya mwisho ambayo tutakaiorodhesha hapa. Unajua kwamba kabla ya vita vya Irani na Marekani na Israeli kulipinduliwa serikali ya Maduro.
Yes.
Kwa nini?
Sijajua, ila walimpindua, walisema kuna analinda wauzaji wa madawa ya kulevya. Sababu aliyotoa.
Hivi kweli Marekani anafanya kazi ya kulinda madawa ya kulevya? Kweli? Ni hivi, China ambayo ndio hasimu wa kiuchumi wa Marekani mkubwa, mmoja ya maeneo alikuwa akinunua mafuta kwa wingi ni Venezuela na Iran.
Okay.
Sijui umenipata hapo ndugu yangu.
Nakupata.
Sasa wakati Marekani anaenda kwenye vita dhidi ya Iran, nyuma yake target ni China.
Okay.
Kwamba kumdhoofisha kiuchumi China kwenye ile mirija yake mikuu duniani. Mrija wa kwanza wa Maduro.
Ndiyo.
Mrija wa pili wa Khamenei. Sasa wa Maduro tukamteke Maduro, alafu tuchukue ile mirija ya mafuta tuimiliki sisi. Wakafanikiwa kule kwa Maduro.
Ndiyo.
Kwa hivyo mrija wa China ukakatwa mafuta. Sasa wa pili ni wa Khamenei. Mafuta ya Irani 90% yanauzwa China kwa sababu ya vikwazo. Kwa hiyo China naye anavuna mafuta ya Irani kuliko nchi yoyote duniani.
Sasa
Tukiweza kukata mrija wa China ulioko Iran, tutakuwa tumemdisturb kwenye masuala ya kiuchumi.
Ndiyo.
Na uwezo wa Marekani kuwa super power kiuchumi utaendelea kupaa. Kwa hivyo wakati Israeli anaingia kwa ajili ya kutengeneza vita vile kwa ajili ya kuzima mahasimu wake na kutengeneza sera zake za kuipanua Israeli na kadhalika, Marekani naye alikuwa na mifumo yake mingine ya kisiasa na ya kiuchumi dhidi ya Iran. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba vita hivi vilikuwa vina sababu nyingi sana za kupiganwa.
Okay.
Na hizo sababu nyingi pia Iran alikuwa anazitambua kwamba sababu hii na sababu hii na sababu hii zitapelekea vita. Na ndio maana alijua kujilinda kuanzia mwanzo kwamba nini afanye endapo kutatokea sababu za vita kulingana na mifumo kama hiyo.
Okay.
Mwisho kabisa, je, vita vile ni vya kidini?
Ndio. Maana tumeona katika uchambuzi watu wanakuwa wanaegemea, wengine wanasema unapigwa Uislamu. Sasa tunajiuliza ina maana anayepiga Uislamu ni nani? Ni kwamba ni Ukristo unapiga Uislamu au labda je, yule Irani naye ni kweli anaulinda Uislamu, yani anapigana kwa ajili ya kutetea Uislamu? Na je, huyu Marekani akipigana labda akashinda na Israeli akishinda, anafaidika nani? Ni dini gani anafaidika? Ni Wakristo au wale wa Yahudi? Kama ni vita vya kidini, nani anafaidika? Ni kweli huyu Irani ikitokea ameshinda, umeshinda Uislamu? Na hiyo ni kwa sababu wanasema hata Uislamu wa Irani nao vile vile una mashaka.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Kwanza, endapo tungeondoa fikra ya ushia na usuni,
Ndio.
kwamba je, wale mashia ni Waislamu ama sio Waislamu?
Ndio.
Tukaja tu kwenye ardhi kuvamiwa.
Ndio.
Kwa mtazamo wa Uislamu, ardhi ya nchi fulani ikivamiwa na nchi nyingine,
Ndio.
ile nchi inayopigana kuitetea ardhi yake inapigana jihadi.
Ndio. Okay. Haijalishi hiyo ni dini si dini, ila ni jihadi.
Maadamu ile nchi sasa iwe msingi wake watu wake wanamwamini Mungu.
Sawa sawa.
Wao wanamwamini nani?
Mungu.
Mungu. Ikiwa watu wake wanamwamini Mungu na ardhi yao inaporwa, aidha inamegwa au rasilimali zao zinaporwa au taifa wao unaporwa, watakapopigana kutetea taifa lao wanapigana jihadi.
Ndio.
Sasa ushahidi wa maneno haya yako kwenye sura ya pili kuanzia ya 246.
Okay.
Pale wana wa Israeli waliposema wama lana alla nuqatil fi sabilillah wa kad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Kwa nini tusipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kwenye jihadi, hali ya kuwa tumetolewa kwenye ardhi yetu Kwenye majumba yetu na tumetolewa na kutenganishwa na watoto wetu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba kuivamia nchi na kutaka kuipora nchi rasilimali zake au ardhi yake au utaifa wao, wale watu wakijiegamiza kwa Mwenyezi Mungu kupigana vile vita, kwa upande ule watakaopigana kuitetea ardhi yao, wanatambulika kwamba ile ni jihadi kuitetea ardhi yao.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Anayepigana awe na mtazamo wa kidini au asiwe na mtazamo wa kidini, au ni materialistis, ni darwinistis, ni mtu mwenye mtazamo wa aina yoyote, maadamu anakwenda kuipora nchi ya watu, kupora utaifa wa watu, kupora usalama wa watu, huyu mtu ni mvamizi na wanaojitetea ni jihadi.
Okay.
Sijui umeelewa lakini eh?
Kuelewa.
Sasa lakini mimi nimeweka pointi kwamba hao watu wawe wanamwamini Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Hiyo ndio pointi ya msingi. Wao wanamwamini nani? Mwenyezi Mungu. Sasa je, Irani wanamwamini Mungu ama hamwamini? Je, Irani Waislamu ama si Waislamu? Na kama si Waislamu wakifanyiwa vita kama vile Waislamu wana nafasi gani?
Sawa sawa.
Mjadala kama huu umegawanya wanachuoni wa Kiislamu katika mapande mengi sana.
Sawa sawa.
Mfano mdogo ni kwamba wakati fulani kulitokea dhuluma waliofanyiwa Wakristo
Ndio.
katika mji mmoja unaitwa Najran kihistoria.
Ndio.
Wakauawa wale watu kwa sababu ya kuamini kwao Mungu bila kujali walikuwa na matatizo, kwa sababu uelewa Waislamu tunaelewa Wakristo na muelewa Mungu pamoja na madhaifu juu ya Mungu aliyokuwa nayo, mtazamo wa Mungu juu ya Mungu aliyokuwa nao, lakini tunaelewa kwamba hawa watu wanamuelewa Mungu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nikoti vizuri hii point.
Ndio.
Wakristo sisi Waislamu tuamini kwamba wanamtambua Mungu,
Sawa sawa.
lakini yule Mungu anemtambua wamemtia kwenye mazonge mazonge mengi,
Sawa sawa.
wamemtia kwenye mambo mengi mengi ambayo yameharibu ule uhalisia wa Mungu kamili kamili.
Ndio.
Lakini huwezi ukalinganisha Ukristu kwa mtazamo wetu sisi Waislamu na Ubudha au na Uhindu, kwamba Uhindu uko mbali sana ukilinganisha na Ukristu kwenye kumtambua Mungu kwa mtazamo wetu sisi Waislamu.
Okay. Sawa sawa.
Huwezi ukalinganisha Ukristu na itikadi nyingine za kipagani, kwamba sisi tunaona kwamba wale wapagani wako mbali sana kwenye hoja ya Mungu kuliko Wakristo.
Okay.
Ingawaje tunapokuja wote tukubali huko Mungu, tukimjadili Mungu pia kunatokea hitilafu nyingi, lakini kuna vitu lazima tunakubaliana, tuna ukaribu nao.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa wakati Wakristo wale walipokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakaja wakapigwa vita na wasiomwamini Mwenyezi Mungu, Qur'ani ililaani tukio lile.
Okay.
Ndio aya kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minin shuhud wama nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizul hamid. Wamelaaniwa wale watu wa mahandaki. Umeelewa? Lakini
Ndio. Ndio.
wakati walipokwenda kuwaua watu kwa kuwachoma moto kwenye mahandaki wamelaaniwa. Na wale wakiwa wameyafanya yale mambo hayo wakiwa wamekaa wanatazama, wanafurahia kuwafanyia watu wale uhaini ule, wameangalia kabisa na wanafurahia. Mwenyezi Mungu anasema lile tukio ni tukio la kulaaniwa.
Okay.
Sasa kama wanachuoni wa Kiislamu wanahusisha tukio hili na Wakristo na jirani ambao wanaamini wakati mwingine Mungu ana mtoto, wakati mwingine Mungu ana utatu, wakati mwingine Mungu yuko hivi na hitilafu zote, lakini bado wamelindwa kwa kule tu kuamini kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Je, itakuwaje juu ya Iran? Ndio unaona kwa Uislamu kunakuwa na mijadala mingi.
Ndio.
Baadhi ya Waislamu wakisema hawa ni Waislamu lakini wana makosa kwa kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwa kusema hivi na vile katika ile mitazamo ambayo baina ya Masuni na Mashia tunapishana.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa katika sisi Masuni wako walio katika headline kwamba wanasema typically wale sio Waislamu, na wako wanaosema ni Waislamu lakini wenye matatizo.
Okay.
Umenielewa lakini eh?
Ndio.
Ehe, kwa hivyo usione ajabu ukamsikia shekhe akasema ni Waislamu na mwingine akasema sio Waislamu, ni mitazamo iliyoko katika Uislamu juu ya kuwajaji Mashia. Kwa upande wangu mimi binafsi, kwa sababu wanaongea mara nyingi ni watu wenye ujuzi kushinda mimi, na mimi nakaa nawasikiliza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nasikiliza na mimi pande zote mbili hizo.
Okay.
Yeah.
Sasa tuangalie basi na hili ambalo Marekani huwa analisema mara nyingi. Kwa mfano anaposema anaingia pale Irani, yeye moja kwa moja alisema anaenda kusaidia wananchi wa Irani, auondoe ule uongozi, alafu yeye sasa wale wananchi wawe huru wamchague kiongozi wanayemtaka. Tuliangalie na hilo kweli Marekani anakuwaga na nia hii. Tuliona vile vile NATO walivyofika pale Libya wakasema wanamuondoa Gaddafi ili wale wa Libya sasa waishi kwa raha, wasiishi katika udikteta wa mateso. Ni kweli haya mambo yanaenda yanatokea au Marekani anakuwa na njia zake za kuingilia sehemu fulani? Na ni je, Marekani kweli mnaona ana nia ya kusaidia wananchi ambao labda wanateswa na viongozi madikteta kama ambavyo yeye mwenyewe huwa anajinasibu anavyoingia katika nchi fulani kuvamia?
Demokrasia duniani haijawahi kuwa na sera za ukweli.
Sasa.
Demokrasia ni kama kamari ya wahuni fulani inayoongozwa na watu wacheza karata tatu.
Sasa.
Ukiweka hapo unapata, ukiweka hapo unakosa, lakini popote utakapoweka utakosa.
Sasa.
Umenielewa? Lakini Demokrasi, hata wale wa magharibi wenyewe wa Marekani, Uingereza wanasema demokrasi iliyoelezwa na Wagiriki sio hii tunayoiona leo hii.
Ndio. Ndio. Okay.
Umenielewa? Lakini kwa sababu demokrasi iliyoelezwa na Wagiriki ilikuwa inataka kutoa uhuru wa yoyote anaweza kutawala.
Ndio. Okay.
Na kama ni lengo la yoyote anaweza kutawala, tutamuamuaje? Tutamuamua kwa sababu ya wingi.
Okay.
Sasa Marekani wakati anakwenda kuamua kuhusiana na migogoro ya Israeli, ya Iran, je, ameangalia wingi wanaoipenda serikali na wale wasiokuwa wanaipenda serikali kwamba wengi ni akina nani, na ametumia vigezo gani mpaka awe na uwezo wa kwenda kusaidia waandamanaji?
Ndio.
Je, kama waandamanaji ni wachache kuliko waliobaki nyumbani ambao wanaipenda serikali na demokrasia inathamini wingi?
Okay, yes. Na hilo nalo nilikuwa la kulitazama.
Umenielewa? Lakini yani, kwa nini kutokee kikundi cha watu kiwe kina mandate ya kutawala watu wengine kwa jina la demokrasia?
Ndio.
Kutokee watu waandamane, wauawe, wakisha uawa watu wale, halafu waseme kwamba watu wa nchi fulani wamekataa serikali yao. Watu wako milioni 80 wameandamana, watu milioni 1, halafu watu milioni 1 wanaungwa mkono na mataifa kwamba nchi imeikataa serikali yao, wakati kuna watu milioni 70 wamebaki nyumbani hawajatoka.
Okay.
Kama dhana ya demokrasia ni wengi ndio wanaoamua, kwanza kulipaswa kufanyike tathmini baina ya wale walioandamana na wale waliobaki majumbani, wengi ni akina nani?
Sasa.
Sijui umeelewa. Lakini kwa hivyo hizi ni kauli za uongo, za uzushi ambazo Marekani amekuwa akizitumia duniani kudhoofisha mataifa mengine kiuchumi, kisiasa na kadhalika.
Ndio.
Na nataka nikuambie kitu kimoja, endapo dunia haitajiweka mbali na mtego wa demokrasi, basi Marekani atakuwa juu siku zote, hakuna atakayemshusha.
Okay.
Umenielewa? Lakini
Kwamba mtazamo wako unaona demokrasia haifai.
mimi nasema demokrasia mimi jumla kwanza demokrasia haifai.
Okay.
Yaani typical demokrasia haifai. Kwa sababu demokrasia ina vipengele vyake vingi, sio hili neno tu la kutawala, ina vipengele vyake vingi ambavyo ukivitazama vinampeleka mwanadamu kwenye matatizo. Kwa sababu demokrasia imempa mtu uhuru usio na mipaka.
Yeah.
Demokrasia imempa mtu uhuru usio na nini? Na mipaka.
Na mipaka. Okay.
Kuna zile four freedom of the democracy. Vitu vinne vinavyoitwa uhuru ndani ya demokrasi. Ukivitazama hivyo vitu vinne vyenye uhuru ndani ya demokrasi ndio vinavyopelekea mpaka mashoga nao watetewe na demokrasia.
Kweli.
Umeelewa? Lakini leo hii unasikia kabisa Donald Trump anasema kwamba tunaishutumu serikali ya Irani kwa sababu inanyonga mashoga. Sasa kama mimi nitasema demokrasi ni nzuri na ninaona demokrasi inatoa uhuru kwa vitendo kama hivi, na mimi si nitakuwa ni mpuzi. Kwa hiyo kiujumla mimi demokrasia naiona kwamba haina manufaa kwa binadamu. Inaweza kumfanya binadamu akatopoka, akaenda kinyume. Lakini mbili, demokrasia imetumika kama njia ya kuharibu mataifa yanayojaribu kukua kiuchumi, yanayostawi kiuchumi. Demokrasi imetumika. Nataka nikuulize kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio.
Unaona China imepaa kwa miaka karibia 10
Ndio.
kuliko mataifa ya Ulaya na mengine ya Marekani.
Ndio.
Unajua ni kwa nini?
Sijui. China sielewi, ni kama ina demokrasia, ni kama haina demokrasia.
Kwa sababu China haifuati demokrasia hiyo ya magharibi.
Okay.
Na kiujumla nchi za magharibi zinaiona China na Urusi hawana demokrasia.
Okay.
Na sababu zake unaweza ukagundua kwamba hata shutuma za Marekani dhidi ya Putin kwamba aliwahi kumuua mpinzani wake tena kwenye nyuma ya ukuta wa ikulu. Yaani mpinzani wa mkuu wa serikali ya Putin aliuliwa tena kwenye kona ya ikulu. Kitendo ambacho wao walisema ni kitendo kinachovunja nini? Demokrasia. Sijui umeelewa lakini.
Ndiyo.
Sasa demokrasia inajaribu kutupa nafasi ya kwamba akikaa kiongozi miaka 10, 15 tunasema ame overstay.
Ndiyo.
Lazima aondolewe.
Ndiyo.
Ili watu wengine, kwani yeye ndio mtawala tu, ili watu wengine wakae.
Ndiyo.
Ndugu yangu, nataka nikwambie, ni kweli kuna madhara sana kuweka kiongozi muda mrefu.
Ndiyo.
Akiwa mtu huyo anayeongoza hana msaada kwa taifa.
Ndiyo.
Lakini ikiwa mtu ana uwezo wa kusaidia taifa, ni makosa pia kumuondoa.
Okay, yes.
Umeelewa lakini hapo eh?
Ndiyo.
Yaani kumuondoa kiongozi ambaye ana msaada kwa taifa kwaweza kupelekea taifa likayumba. Na sehemu ya juu kama ya nchi ikiwa inabadilishwa badilishwa viongozi mara kwa mara, uwezo wa kuimarika kwa taifa hilo inakuwa ni mdogo sana.
Okay.
Ulaya inayumba kiuchumi kwa sababu ya mabadiliko. Angalau kidogo Uingereza, lakini Uingereza ina mfalme pale ambaye ndiye ana stabilize nchi. Kwa hiyo hao wengine huko chini wanapishana, lakini yule mfalme kabakia pale juu. Ameshikilia nchi.
Okay.
Angalau. Lakini ukiangalia Ufaransa, Ujerumani na nini, hata hiyo Uingereza yenyewe wanayumba kwa sababu kila kukicha anamuondoa huyu anamweka huyu. Anamweka huyu anamuondoa huyu. Leo hii Marekani, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kwa sababu ya hiyo hiyo demokrasi Marekani inayumba. Watu wengi hatuoni kwamba Marekani ina myumbo mkubwa kwenye utawala wa juu. Na tunadhani kwamba Marekani ina idara zinazoweza kuishikilia nchi hata kama rais atakuwa ovyo. Si kweli. Si kweli. Unaona Marekani mpaka leo hii ameingia vitani.
Ndiyo.
Ni kwa sababu ya mabadiliko ya uongozi pale juu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Marekani rais wa mwisho kuwa na uimara ikulu kama rais ni Barack Obama.
Sawa sawa.
Walipomleta Trump mara ya kwanza walimtoa kwa maandamano pale. Alikuwa mwenyewe hataki kutoka mpaka wamekuja kwa maandamano, watu wanataka kumtoa mpaka akataka kutumia vipengele vya dini, kwa sababu ujue kwamba Trump kuna wakati alijifanya kama mswalihina wa Kikristo asiyetaka kuondoka ikulu na jambo maalum Mungu kampa alifanye. Watu wakataka kumtoa pale, maandamano yakaibuka mpaka akashtakiwa kwa sababu ya maandamano. Nakumbuka ile swala nadhani.
Sawa sana.
Umeelewa? Wametoka wamemleta Biden. Biden ameletwa akiwa mzee, keshachoka, hana sera mpya za kuweza kuwafanya watu wasonge mbele. Wakati Trump anaingia madarakani, cha kwanza alikuja kufumua fumua mifumo ya Barack Obama. Moja wapo ni makubaliano ya Marekani na Iran, ambayo sasa hivi ndio anatafuta arudi kule kule kwenye yale makubaliano. Yeye alidhani nguvu za kijeshi zingeweza kutatua, wakati Obama aliona kwamba nguvu za kijeshi hazingeweza kutatua chochote. Ndio maana juzi unamsikia Obama naye ananyoosha, anatoa speech anasema kile kilichotumika kunishawishi mimi nikakataa ndicho kilichomuingiza kwenye mtego wa vita Trump. Lakini hayo yanakuja kwa sababu gani? Kubadilisha badilisha nini? Uongozi. Sasa Marekani alipokwenda kwenye vita na Irani kwa sera ya kwamba nakwenda kuwasaidia watu wapate uhuru.
Ndiyo.
Hiyo vita yenyewe tunaweza kusema haikufuata misingi ya kidemokrasia, kwa sababu ilipaswa aelewe ni wangapi wanaipinga serikali dhidi ya wale wasiopinga serikali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hata kama kweli watu wangekuwa wanaipinga serikali, ni kweli Marekani angeenda kuweka serikali ya kuwatetea wananchi pale au ya kutetea maslahi yake?
Okay.
Ni kweli angeweka serikali ya kutetea wananchi au maslahi yake?
Anapenda maslahi.
Sijui umeelewa lakini. Si ndio hao hao wanasema hata kule Venezuela kwamba kwa sasa tunamiliki mafuta ya Venezuela.
Ndio.
Unaona kabisa kwamba kilichompeleka wala haikuwa madawa kulevya. Lakini unaona hiyo taswira baada ya yale matukio kufanyika, sasa ili ajieleze ushindi wake, anawaambia Marekani tunamiliki mafuta. Kwa hivyo hata Issue haikuwa tena madawa.
sio tumedhibiti madawa.
Issue ilikuwa ni mafuta. Umeelewa? Wale wamekwenda Iraq, ndugu yangu. Bushi mtoto.
Ndio.
Mimi nikiwa na akili ametoa speech yake Umoja wa Mataifa kwamba Iraq inamiliki silaha za nyuklia.
Alitumwa mkaguzi wa silaha Mohamed Al-Baradei pale, akaambiwa nenda kachunguze kama kweli silaha hizo zipo, pamoja na tume ya kwanza na ya pili. Baradei na wenzake wale wa zile tume wakasema hakukuweko na silaha za nyuklia. Makombora waliokuta pale yenye nguvu ni Al-Samudi 1 na Al-Samudi 2, na yote yameangamizwa. Marekani akasema nimetumia picha za satellite, nimegundua katika mji wa Basra kuna silaha za nyuklia. Kabla hata baraza la Umoja wa Usalama la Kimataifa kupiga kura ivamiwe Iraq isivamiwe, Marekani inatangaza vita dhidi ya Iraq. Vita vimepiganwa miaka miwili, serikali ya Saddam imeangushwa, utawala mpya umeletwa, wanaulizwa silaha za nyuklia ziko wapi? Hakujaonyeshwa silaha ya nyuklia, kinu cha nyuklia wala ganda la nyuklia. Hakuna chochote kilichoonyeshwa pale. Zaidi ya hapo, amepelekwa Saddam Hussein madarakani mahakamani kushtakiwa kwa kuua Wakurdi. Kesi imeondoka kutoka kwenye nyuklia imekuja kwa Wakurdi. Sasa hata Irani issue sio waandamanaji wanateswa. Issue sio kwamba kuna watu wanaikataa serikali, vile ni visingizio na propaganda tu. Issue namna ya ku destabilize Irani kwenye mipango yake ya kiteknolojia na kudestabilize China kwenye biashara Middle East, lakini kwenda kupora rasilimali za Middle East. Na hizo ni sera zinatumika, sio Iraki, sio Irani, sio Libya, sio Venezuela, duniani kote. Mahala popote penye rasilimali lazima kutaibuka vuguvugu la mapinduzi, la mageuzi, kwa kigezo cha kusema wananchi wameichoka serikali.
Sasa tumalize na swali hili. Ni sera gani hasa za Irani ambazo huwa zinaonekana ni tishio kwa Israeli, ambazo wanasema watu ni sera za Uislamu kwa ujumla? Kwamba kuna sera gani hizo ambazo zinakuwa kubwa kwenye Uislamu ambazo zinaonekana ni tishio kwa Waisraeli? Kuna watu ambao wanatoa kwamba kuna sera ambayo ndani ya Uislamu wanafundisha waifute Israeli, yani Israeli ifutwe. Na ikifutwa Israeli maana yake kiama ndo kinakaribia. Sasa sijajua kuna ukweli huo kwenye Uislamu au Irani nao walikuwa na sera kama hiyo.
Na kwanza nianze kwenye sera inayotisha Israeli.
Ndio.
Endapo kuna sera iliyoko ndani ya Uislamu inaitisha Israeli, walipaswa kwanza kutengeneza uadui na Saudi Arabia ambao Israeli inadai kwamba ni marafiki zao.
Sasa
Sijui umeelewa, lakini kwa sababu na Saudia nao wamebeba huo huo unaitwa Uislamu.
hapa nimekuelewa. Okay.
Sasa kama hizo sera zinazoitisha Israeli ziko ndani ya Uislamu, basi haikupaswa kuita Saudia rafiki yake.
Sasa
Ilipaswa na Saudia itangazwe ni adui wa Israeli.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Otherwise waseme Saudia sio Waislamu. Umenielewa? Lakini ila kama wanakubali kwamba hizo sera za vitisho ziko ndani ya Uislamu na Saudia wanaamini ni taifa lenye Waislamu, au kwa upande wao wenyewe wanajitambua kwamba ni taifa la Kiislamu, ingawa hapo kuna mjadala mrefu.
Ndio.
Ehe, kama ni hivyo, walipaswa kabla ya kusema Israel ni adui yao, watangaze pia Saudia ni adui yao, watangaze kwamba Katari ni adui yao, watangaze kwamba Imarati ni adui yao na Misri pia ni adui yao.
Okay.
Kiujumla, Uislamu hauna sera mbaya dhidi ya watu wenye dini nyingine, na hilo napenda niwahakikishie wasiokuwa Waislamu. Yaani Uislamu hauna mkakati mbaya dhidi ya wasiokuwa Waislamu. Huo mkakati haupo. Kwa sababu ukisema Uislamu umefundisha wasio Waislamu wauliwe, nitakuuliza kwamba ni lini yalitekelezwa mambo kama hayo na Bwana Mtume Muhammad? Ni lini kwamba Mtume katangaza vita dhidi ya wasiokuwa na dini yake kwamba wauawe?
Okay.
Hakuna hata mara moja Mtume Muhammad kapigana vita kwa kigezo kwamba sisi ni Waislamu, hawa sio Waislamu, kwa hivyo tunawapiga kwa sababu sio Waislamu. Hicho kitu hakijai kutokea. Bali historia inaonyesha kwamba walikuja Wakristo mpaka msikitini kwa Mtume Muhammad. Sijui umeelewa, lakini Na ilipofika wakati wa kufanya ibada walipewa ruhusa wafanye ibada zao ndani ya nchi ya Kiislamu inaongozwa na Mtume Muhammad bila kuwazuia.
Ndiyo.
Sijui umeelewa, lakini sasa ukisema kwamba kuna mkakati Waislamu wanao dhidi ya dini nyingine, dhidi ya mataifa mengine, huo mkakati mbaya wa namna hiyo haupo.
Nimekuelewa. Sisi ndio mkakati wa Waislamu kwamba dunia zima iwe Waislamu.
Si kwa nguvu, lakini kwa ushawishi tu wa elimu.
Okay.
Uislamu umeeleza wazi katika sura pili, hakuna kumlazimisha mtu kwenye dini, la ikraha fi dini. Tumeshawahi kujadili mada hii.
Ndio.
Hakuna ulazima wa kumshikia mtu bunduki.
Bunduki itashikwa endapo yule mtu unamfikishia Uislamu ataamua kuja kukuhujumu. Sasa akija kukuhujumu wewe kwa vita, maana yake wewe unajihami tu. Tumeeleza hayo mambo wazi. Kwa hivyo hakuna mafundisho ya moja kwa moja Uislamu kwamba inasema wasiokuwa Waislamu lazima wauawe. Mtu mmoja aliwahi kutoa hadithi moja kwamba Mtume anasema umirtu an ukatila nasa hata yashahadu, nimeamrishwa kuwaua watu mpaka watoe shahada.
Okay.
Lakini ile hadithi hakuelewa mafuhumu yake. Hakuelewa mafuhumu yake. Mtume alielezwa kufanya vita na wale watu waliompiga vita mpaka watoe shahada. Yani maana yake mkianzisha vita na Waislamu, Waislamu wakiingia vitani watapigana mpaka msalimu amri.
Sawa sawa.
Umenielewa? Na njia ya kusalimu amri mtamke shahada, au kama wamechukua ardhi mkubali sasa kwamba imeshachukuliwa.
Okay.
Lakini Uislamu hautaruhusu kuivamia nchi yoyote, taifa lolote, kwa sababu nchi hii ni ya Kiislamu, hii si ya Kiislamu, kwa hiyo tupigane tu kwa sababu hiyo. Ni endapo kuna sababu za msingi zimejitokeza za Uislamu kupigana, basi hizo sababu zitakuja kupelekea vita ipigane. Kama hizo sababu hazipo, basi hakutatokea vita. Nitakupa mfano nimalizie kwenye kipengele hiki. Kuna vita vya Waroma na Waislamu magharibi mwa nchi za Gulf. Yani Damascus, yani upande wa Sham, Damascus, Syria huku na Iraq na kadhalika. Lakini vita vile wakati vinaibuka, sababu yake ni Roma kuzuia Uislamu usienee. Kuzuia. Wakati huo huo Roma wakati inazuia Uislamu usienee, Roma imeweka zile nchi kuwa ni makoloni yake.
Okay.
Na moja kati ya vitu ambavyo Uislamu haukubaliani navyo ni sera ya ukoloni. Sijui umeelewa lakini.
Ndiyo.
Kwa hivyo kulipokuwa kumewekwa sera za kikoloni na Warumi na kulipokuwa kuna vizuizi vya kutotangaza Uislamu, sababu za kuzuia hazipo za msingi, na walipojiandaa kupigana na Uislamu, ndipo Uislamu wakapigana na Warumi. Kwa hivyo kila vita utakavyoviona Waislamu wamepigana, ziko sababu za msingi ambazo zinapelekea uhalali wa vita vile. Na vita visivyokuwa na sababu za msingi, visivyokuwa halali, ni dhambi kwa mujibu wa Uislamu. Haijalishi sasa unampigana na Mkristo, unapigana na Myahudi, na Mbudha, unaenda tu kuhamishia vita watu wale kwa sababu sio Waislamu, ni kosa.
Sawa sawa. Sawa bana, mimi nikushukuru sana. Kama na la kumalizia tumalizie.
La kumalizia mimi ni mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kunijalia ni Muislamu, na muomba Mwenyezi Mungu aniongoze nife hali ya kuwa ni Muislamu, lakini pia na washauri na wenzangu Waislamu waombe kama hivyo, na wasio kuwa Waislamu tunaombea pia nao wawe Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu atujalie sote siku ya kufufuliwa tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia waendelee kufuatilia vyombo vyetu hivi vya habari kama hii Simulizi na chombo changu mimi kuna Kim19 News, unaweza ukakiweka na watu wakakiona nao, inshallah waweze kufuatilia wapate habari mbalimbali. Kwa hivyo kwa msingi huo tunawakaribisha kwenye vyombo hivi vinavyoleta maudhui mbalimbali nzuri kwetu.
Sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.